Hello guys, ni muda mrefu hatujaonana kwenye hii channel ya FBI ambayo ni Forex Business Industry katika Tanzania. Nadhani tunafanya vizuri sana katika hii channel. Kwa hiyo tumerudi tena kwa wakati huu na fursa tofauti tofauti ambazo zitakuwepo hapa, lakini zote zinahusiana na biashara ya Forex. Hivyo nitakuomba usubscribe kama hukufanya hivyo, na kama ulifanya hivyo basi stay tuned, mambo mazuri yanakuja. Nilitaka niwaelezee vitu vichache ambao saizi tutatumia hii channel katika kufundisha strategy ya Falcon. Falcon itakuwa displayed hapa, kwa hiyo kama upo karibu na hii channel, stay tuned, mambo yanakuwa yataenda sawa sawa. Sasa kabla sijafundisha hicho kitu, hapa mbele yetu nimewaletea V75 ambaye amekaa kama unavyomuona alivyokaa hivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakisumbuka namna ya kumtrade huyu V75 kwa kuwa ni volatility yake ni kubwa mno, na usipokuwa makini basi ataleta shida kwenye akaunti yako. Kitu ambacho tunakuwa tunakifanya hapa, ukimwangalia anatembea katika staili hii, lakini bado anafuata zile zile njia za Falcon, kwa sababu Falcon anakuwa applicable katika pair zote, isipokuwa tu kuna namna ya kumtumia kwa baadhi ya pair, hasa pair zenye high volatility ambazo zinatembea kwa mwendo ambao ni mkali sana. Sasa ukimwangalia katika hiki kitu kwa haraka haraka tu, ukisoma Falcon tunasema kwamba anakuwa pair inakuwa inatembea katika impulsive correction impulsive. Ukimwangalia hapa kwamba alifanya impulsive akafanya correction katika mazingira haya, tena akafanya impulsive correction ndogo, alafu akafanya impulsive. Sasa hapa watu wengi wataichukulia hii ya, tunasema sometimes kwenye market tunasema usitrade zile reversal patterns, lakini utrade zile continuation patterns. Sasa continuation patterns zipoje? Nitakuja kuelezea hapo mbeleni pale ambapo tutaenda kujifunza Falcon, complete Falcon setup. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ukimwangalia hapa unaona kama kuna top mbili. Ukiangalia hapa kama kuna top ambazo unaziona ziko hapa, kwamba hapa unaweza ukaona kama hizi ni top. Lakini sasa top za namna hii zinakuwa muda mwingine zinadanganya. Kwa nini zinadanganya? Ukitaka kuangalia kwamba hiyo itakuwa ni intermediate setup imefanyika kwenye zone ambayo ni ndogo. Zone kubwa hii hapa iko hapa juu. Nikikuonyesha hapa kwamba zone iko hapa. Sasa hii ipo ndiyo attached katika 90% ya ile zone ipo attached, lakini ukiangalia kwa namna ilivyogeuka hapa, imegeukia katika sehemu ambayo ipo kwenye ile tunasema ni minor zone ambayo ipo ndani kabisa ya ile zone. Kwa namna yoyote ile market hii ikiwa imeshuka hapa, itashuka kidogo sana kiasi kwamba inatakiwa ujue kwamba unachokitrade hapo sio complete setup bali ni incomplete setup ili uweze kuitrade. Manake ukifika katika mazingira fulani ambayo ni mazingira approach katika mazingira ya hapa chini kidogo, manake ukitembea katika mazingira haya hapa itakuwa ni vizuri zaidi. Manake ukifika hapa inatakiwa uchukue faida yako, lakini safari kubwa ni ya kuja naye hapa juu. Nitakuja kuelezea sababu nyingi zaidi katika kipengele cha Falcon wakati naianza kabisa. Lakini pia nimewaletea nani haka ambazo ni moving average ambazo zitakuwa zinakusaidia kuconfirm trend, kwamba trend unaenda nayo wapi na trend ipi ambayo inatakiwa ifuate. Lakini hii sio ya kuconfirm entry. Entry ziwa zina confirm tu trend kwamba trend yako ipo katika upande sahihi au ipo upande ambao sio sahihi, kwa sababu zinakuonyesha entry wakati tayari entry ishatokea muda mrefu, ndio zenyewe zinakuja kukuonyesha kwamba uingie. Kwa hiyo sio za kuconfirmia entry, bali ni za kuconfirmia trend. Ukitaka kuconfirm entry, manake inatakiwa upate setup kwenye time frame za time frame kubwa, kama tunavyo ilivyo ada yetu kwamba tuna confirm entry labda kwenye 4 hour au day 1 pamoja na 2 hour au 3 hour. Baada ya hapo tunaenda kuangalia kuhakikisha kwenye time frame ndogo kama ni dakika 5 au dakika 1 ili nipate exact entry ili niingie sokoni. Tunafanyaje hivyo vitu? Stay tuned kwenye hii channel yetu. Nitaomba usubscribe kama hujafanya hivyo kwa vitu ambavyo vinakuja hapa. Nadhani itaenda kuwa ni mageuzi katika biashara yako ya forex, hasa kwa hapa Tanzania, ukiifanya vizuri zaidi na itakupendeza zaidi ukifanya hivyo. Basi niwatakie mchana mwema. Kama ni unafanya trading ya forex, basi trading njema, na wale ambao ndo mnaanza kujifunza, basi masomo mema ya forex. Kwa hiyo subscribe uwe hapa ili tuweze kuwa pamoja today, tomorrow and forever. Thank you for being with me. God bless you.